Qul, sema ewe Muhammad, innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha, hakika fadhila anamiliki Allah mwenyewe. Allah ndo anayemiliki fadhila, fadhila zake humpa amtakaye. Amewachagua katika waliopita mitume wa kabila yenu Banu Israil kwa sababu ya fadhila zake kawapa, na sasa akamchagua huyu kampa. Nyinyi hata mkipinga ndo keshapewa. Qul, sema ewe Muhammad, innal fadla, hakika ya fadhila, biyadillahi, anazimiliki Allah. Yutihi man yasha, Allah humpa fadhila zake anayemtaka. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, amru nubuwati laisa ilaikum, hili suala la utume haliko kwenye mikono yenu wanawachuoni wa dini ya Kiyahudi, hamlimiliki nyie. Wa innama huwa biyadillahi, hili jambo linamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walfadlu alkhairu kulli, na fadhila, walfadlu walkhairu kulli, na fadhila na khairi yote, biyadillahi, anayo Allah, kaimiliki Allah. Yu'tihi man yasha, Allah humpa fadhila zake anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu, yani kamiliki kila kitu, halafu ni mwenye elimu, anajua kila kitu, anafanya mambo yake kwa taaluma. Kathiru latai, Allah anatoa sana kwa fadhila zake, humpa anachotaka mja wake anayemtaka. Wasiul inami, ni mwenye neema sana, anawaneemesha viumbe wake anavyotaka. Ya'lamu man huwa ahlul lahu, lakini anapofanya uteuzi wake Allah wa kutoa hizo fadhila, huwa anajua ni nani anastahiki neema hii kwa wakati huu. Ndio ikaja hiyo alim dhul fadli alazim, alafu hapa imekuja wallahu wasiun alim. Wasiun bimaana anavyo sana, anamiliki kila kitu, ana ukunjufu wa kipato. Alim, halafu ana elimu, anajua anachokifanya. Sasa hivi nataka nimchague huyu ndo awe mtume, anafanya mwenyewe Allah maamuzi yake, si lazima nyie muwe radhi au hamko radhi, ndo keshampa huyu hata mkimchukia. Yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah humpa specialization ya rehema zake anayemtaka. Huamua rehema zangu ninaziweka hapa, huyu mja wangu ninamrehemu. Yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah humpa rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yani yakhtasu binubuwati man yasha au man shaa, Allah humpa utume anayetaka yeye, sio lazima muridhike nyinyi, keshataka kampa huyu. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Yani fadluhu wasi'un azimun, fadhila zake Allah ni pana na kubwa. La yuhaddu wala yumna, haziwekewi mipaka kwamba nyinyi mmegoma, huyu hatumtaki asipewe. Allah ndo keshaamua kampa. La yumna, hazuiliwi. Hamwezi kumwambia ondoa hapo, peleka hapa. Allah mwenyewe kwa elimu yake kaamua apeleke hapo na afanye hivyo. Kwa hiyo mkipenda sawa, msipopenda sawa, Allah keshaamua. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah hahojiwi kutokana na anayoyafanya, watu ndo watahojiwa kutokana na wanayoyafanya. Hamwezi kumhoji kwa nini ukampa huyu na ili jambo ni letu kwa muda mrefu, kwa nini ukatuondoshea? Nyinyi ndo mtahojiwa, lakini Allah hakuna wa kwenda kumhoji.